Wewe huku ni mimina kama maziwa
Hukunimimina, hukunimimina kama maziwa.
na huku nigandisha mfano wa jibini.
Naam, kabla hujamaliza, anasema hukunimimina kama maziwa. Ina maana baada ya tendo la ndoa, Mungu anazungumzia uumbaji. Baada ya tendo la ndoa, mbegu za uzazi zinaingia katika kifuko cha uzazi cha mwanamke. Anasema ukunimimina kama maziwa, anasema ukanigandisha. Ina maana process inaendelea tumboni. Huyu amefanyaje? Amegandishwa kama jibini. Endelea.
Inasema 11.
Naam. Inasemaje?
Inasema umenivika ngozi na nyama
Naam. Umenivika ngozi na nyama
na kuniunga pamoja
na kuniunga pamoja
kwa mifupa na mishipa.
kwa mifupa na mishipa. Twende.
Umenijazi uhai na upendeleo.
Naam. Basi natosha. Anasema kwanza, anasema ukunimimina kama maziwa na kunigandisha kama jibini. Anasema ukaniunga kwa mifupa na mishipa. Labda nitoe mfano. Leo mtu anapojenga nyumba yake anaacha maeneo ya wazi, dirisha na mlango. Baadaye anakuja kuweka mlango, anakuja kuweka dirisha, lakini mlango uwe rahisi kufungua, pembeni anaweka bawaba. Akifika pale papu chui, anafungua anaingia. Dirisha usiku umeingia, anafunga. Bawaba zinatumika. Sasa Mungu anasema ametuunga kwa mifupa na mishipa. Sasa mimi nimesimama hapo, unaweza ukanitazama. Nainua mkono hivi. Ina maana ninapoinua mkono hivi, Mungu ameniunga. Na kama Mungu asingetuunga, swali hivi, kama tungekwenda chooni ingekuwaje? Tungekwenda wazima wazima hivi, hakuna kukaa, ukikaa unaanguka mzima mzima, ingekuwaje? Haya yote Mungu ametufanya kuthibitisha kuwa hakika Mungu yupo. Jengine, kuthibitisha hakika ya ukweli wa Mwenyezi Mungu. Msomaji, upo kweli?
Naam. Kabisa. Naam.
Kutoka,
Asante.
naomba nisomee kitabu cha Kutoka sura 20 aya 9.
29 kitabu cha Kutoka.
Naam.
Pumzi ya Mungu inasema siku sita, siku sita fanya kazi,
Naam. Rudia tena. Naam. Inatosha. Siku sita fanya nini?
fanya kazi.
Niulize, nani asiyefanya kazi hapa? Kama hiki si kitabu cha Mungu, Mungu anasema siku sita fanya kazi. Unapona pilika pilika hizi, magari yanapita, watu wanakata mabati, wengine wanachomea, watu wanakwenda na kurudi, biashara zinakwenda. Siku sita fanya kazi. Na leo watu je, hawafanyi kazi? Si wanafanya? Sasa kwa nini amesema siku sita fanya kazi? Timotheo wa pili 3:10.
Timotheo wa pili 3 mstari wa 10.
3:10. Anasemaje?
Nayo pumzi ya Mungu inasema
Kwa nini Mungu anasema tufanye kazi? Endelea.
3:10.
Naam.
Pumzi ya Mungu inasema hawa pia na wajaribiwe kwanza.
Naam. Naam. Timotheo wa pili 3:10.
Wa pili inasema bali wewe umeyafuata mafundisho yangu na mwenendo wangu na makusudi yangu na imani na uvumilivu na upendo na zaburi.
3:10. Naam. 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 Sawa. Naam. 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 Nenda Thesalonike wa pili 3:10 tuipate.
Tesalonike wa pili
3:10.
3:10
Anasema siku sita fanya kazi.
inasema kwa kuwa hata wakati ule tulipokuwapo kwenu tuliwaagiza neno hili kwamba ikiwa mtu hataki kufanya kazi
Kwa nini? Soma. Naam. Wakati ule. Naam. Lipi? Kwamba ikiwa mtu hataki kufanya kazi basi asile chakula.
basi asile chakula.
Natosha. Kwa hiyo kama hutaki kufanya kazi ina maana usile.
Na kama usile, ina maana ukalazwa katika wodi yenye utulivu, inaitwa mochwari. Kule ndo wafanyaji kazi. Wodi imepoa kabisa, baridi, hawafanyi kazi. Lakini kama hujalazwa kwenye wodi ile, unatakiwa ufanyeje? Ufanye kazi. Asiyefanya kazi na asile. Mungu anasema, je, leo watu wafanye kazi? Kuthibitisha hiki ni kitabu cha Mungu. Msomaji, 23:8 Kutoka.
Naam.
8 Kutoka.
23:8 Kutoka.
Naam.
Nayo pumzi ya Mungu inasema Kutoka 23 mstari inasema, nawe usipokee rushwa,
Inasemaje? 8. Ndio. Nawe usipokee rushwa, kwani hiyo rushwa, naam.
kwani hiyo rushwa huwapofusha macho hao waonao.
Basi natosha. Mungu alitambua zitakuja zama watu watapokea rushwa, na ni kweli hata serikali mbalimbali duniani wanatengeneza taasisi za kupambana na rushwa. Lakini kama watu wangekubali kuongozwa na Biblia, pasingekuwa na rushwa. Ndio maana akasema usipokee rushwa. Kwa nini watu wasipokee rushwa? 14:34 Mithali 34.
14:34 Methali
Kwa nini watu wasipokee rushwa?
inasema hivi, haki huinua taifa, haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu ya watu wowote.
Soma hiyo. Rudia tena. Haki, twende, bali dhambi. Basi kumbe tunaambiwa dhambi bali haki huinua taifa. Ina maana kama taifa linapata watu wenye haki, wakasimamia haki, waongozaji wakasimamia haki, taifa linainuka. Taifa linainuka kwa muda mfupi. Lakini taifa hata liwe tajiri namna gani, liwe na mafuta, liwe na almasi, liwe na dhahabu, liwe na kila kitu ambacho cha kusaidia, lakini maadamu walioko madarakani hawasimamii haki, taifa kila siku wanakuwa masikini. Na ndio mataifa yetu haya ya Afrika Mashariki na Kati, kana kwamba kuna rushwa. Lakini kama wangesimamia hapa, mataifa haya hata Ulaya wangekuja kujifunza kwetu, lakini kwetu ndio hivyo, hamna haki. Lakini haki huinua taifa. Swali, kama hiki si kitabu cha Mungu, Mungu alijuaje hayo kuwa kutakuwa watu wanakula rushwa? Sasa ninapokisoma kitabu hiki kinanishawishi nikiamini hakika hiki ni kitabu cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mkutano, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Warumi 13:7.
13 kitabu cha Warumi.
Warumi 13:7 inasemaje?
Pumzi ya Mungu inasema, wapeni wote haki zao,
Naam. Naam. Sasa Mtume Paulo amefunuliwa na Yesu, anasema wapeni wote haki zao. Twende.
mtu wa kodi kodi,
Mtu wa kodi, wewe unafanya biashara ya duka, usikwepe kodi. Umefungua kiwanda, usikwepe kodi. Anasema mtu wa kodi basi mpe kodi yake.
mtu wa ushuru ushuru,
Na mtu wa ushuru apewe ushuru wake pale manispaa, vituo vya basi, vituo vya wapi, vya labda kuwa wanazo maliasili, wanatakiwa watu wa ushuru, basi lazima afanyeje? Ushuru utolewe. Twende.
astahilie hofu hofu, astahilie heshima heshima.
Naam. Maliza. Naam. Basi natosha. Mungu anatengeneza serikali, kwa sababu serikali zinaendeshwa na kodi, kodi za viwanda, kodi za makampuni. Hata kama kuna misaada, lakini lazima ipate kodi. Mungu anasema mtu wa kodi alipe kodi, mtu wa ushuru alipe ushuru. Kama hiki si kitabu cha Mungu, je, Mungu ameyajuaje hayo? Ndugu zangu, tembea kifua mbele. Hakika Biblia ndiyo kitabu pekee cha Mwenyezi Mungu. Vingine vyote vinababaisha babaisha, lakini ukweli uko ndani ya Biblia. Sasa nilete hili, naweza likawa la mwisho. Leo ulimwengu tuliokuwa nao leo, Wasomi wa dini, wasomi wa elimu ya dunia walifundisha dunia ipo kama meza miaka ya nyuma, nyuma ya miaka 1500 baada ya Yesu kurudi nyuma, walifundisha dunia ipo kama meza, na unaweza ukaenda mahali ukafanyaje, ukaanguka. Katika miaka 1500 sasa na 54 baada ya Yesu, wakapima kutumia darubini, wakasema hapana, dunia haiko pembe nne, dunia iko duara. Na wakafundisha, na mpaka sasa tunafundishwa dunia ni duara na imetundikwa juu pasipo kishikizo chochote. Lakini wakati wasomi wa dunia wanagundua miaka 1400 iliyopita Biblia ilishasema miaka mingi dunia ni duara. Soma Ayubu 26:7
Ayubu 26 mstari wa 7.
mstari wa 7. Naam.
Nayo pumzi ya Mungu inasema 26:7, yeye hutandaza kaskazini
Inasemaje? Naam. Yeye hutandaza kaskazi
juu ya nafasi isiyo na kitu,
juu ya nafasi isiyo na kitu,
na kuutundika ulimwengu pasipo kitu.
na kutundika ulimwengu pasipo kitu. Fuatilia wasomi wa dunia wanasemaje? Je, ulimwengu umetundikwa ama uko chini? Wanakubali umetundikwa. Je, nguzo gani imeshikilia? Wanasema hapana, hakuna kitu ambacho kimeshikilia. Lakini Biblia inafahamu ulimwengu umetundikwa pasipo kitu. Soma 22:40.
22:40
40 Isaya.
ni Isaya.
Geuza 40:22 Isaya.
42:22 Isaya.
40:22 Isaya.
Aya inasema hivi 40:22, yeye ndiye anayeketi juu ya duara ya dunia.
Naam. Isaya. Rudia tena.
Yeye ndiye anayeketi juu ya duara ya dunia,
Yeye ndiye anayeketi juu ya duara ya dunia,
na hao wanaokaa ndani yake
na hawa waliokaa ndani yake.
huwa kama panzi.
Basi kwa hiyo kumbe ulimwengu ni duara, nasi tulio ndani yake. Sisi hatuko nje ya dunia, tuko ndani ya, na Mungu anasema na hao walio ndani yake huwa kama panzi. Kwa sisi Mungu anatuona kama vile panzi. Sasa nikuulize hivi, kumuua panzi inahitaji maandamano? Kumuua panzi inahitaji nguvu? Si unafanya tu hivi pap, umemaliza. Kwa hiyo ni kazi rahisi. Sasa leo tena tunajenga majumba, hizo nyumba Mungu anaona kama vile viberiti. Sasa mvua inanyesha, mtu anakimbia kwenye nyumba. Sasa kama anakuona kama panzi, nyumba kama kiberiti, akitaka kuibomoa si anakanyaga tu kwa mguu wake, imemaliza. Kwa ndugu zangu, science inakwenda sambamba na Biblia, Biblia inakwenda sambamba na science. Na ukitaka uwe msomi mzuri wa science, jikite katika Biblia na Mungu atakusaidia. Andiko la mwisho. Andiko la mwisho, naona mambo bado yako vizuri vizuri. Andiko la mwisho, msomaji, 19:14 Zaburi.
Naam. 19:14 Zaburi
Wakati unaitoa hiyo aya, naomba nitolee maelezo. Wasomi wa dunia walisema jua halitembei, jua limesimama halitembei. Lakini baadaye wakatufundisha jua halijasimama linatembea. Wakati wanagundua hivyo, Mungu alishasema miaka mingi, 19:14 Zaburi.
19:14.
Zaburi.
Maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu.
Naam. Zaburi 19:14.
19:14.
Zaburi.
Naam.
Zisome.
Maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, ee Bwana, mwamba wangu na mwokozi wangu.
Naam. Naam. Sawa. Naam. Unasoma Zaburi 19:14.
19:14. Naam.
Zaburi 139:14. Hiyo hiyo, rudi tena huko huko 19:4. 19:4 Zaburi 4.
19:4 inasema,
Anasemaje? Naam.
Sauti yao imeenea duniani mwote,
Ndiyo, imeenea duniani mote, na maneno yao hata miisho ya ulimwengu.
na maneno yao hata miisho ya ulimwengu. Katika hizo ameliwekea jua hema.
Katika hizo ameliwekea jua hema. Kabla hujamaliza, anasema ameliwekea jua hema. Wasomi wa science wanakubali, wanasema jua kama lilivyo halimfikii mwanadamu kama lilivyo. Hapo katikati Mungu ameweka kitu wanakiita ozone layer. Ozone layer, jua linapiga juu ya hema, tunapata mionzi ambayo mwanadamu anamudu na mimea inamudu. Wasomi wa sayansi wanakubali. Sasa wao wamegundua kuwa ni ozone layer, Mungu anaita hema, ameliwekea jua hema. Twende msomaji.
Inasema kama bwana harusi akitoka chumbani mwake, lafurahi kama mtu aliye hodari kwenda mbio katika njia yake.
Naam. Kama bwana harusi, ndio. Naam. Kwenda mbio katika njia yake. Basi natosha. Kumbe jua linakwenda katika njia yake, na vile jua linavyokwenda katika muhimili wake ndio tunapata idadi ya miezi, idadi ya miaka, idadi ya masaa, ndio tunapata. Na muda umetuacha, hayo yote unayakuta ndani ya Biblia kuwa jua linaizunguka dunia, na katika mzunguko huo, ili umalize mzunguko wake, unapata miezi 12, na miezi 12 ni mwaka mmoja. Na miezi hiyo imetajwa, leo nitainukuu, kesho nitakuletea maandiko. Mwezi wa kwanza unaitwa Abibu, kesho nitakupa aya Abibu au Nisan. Mwezi wa pili Zivu, wa tatu Siwan, wa nne Tamuz, wa tano Abu, wa sita Eluli, wa saba Ethanim, wa nane Buli, wa tisa Kisleu, wa 10 Tebeth, wa 11 Shebat, wa 12 Adari. Ni miezi imetajwa katika Biblia. Jua linapofanya mzunguko wake, linapomaliza mzunguko, tumemaliza mwaka, tunaingia mwaka mwingine. Ndugu zangu, Bwana Yesu asifiwe. Katika Biblia kuna kila kitu, vinginevyo uvivu wako. Mimi niishia hapa, Mungu akipenda kesho tutaendelea tena. Basi nawasihi, wakati mitambo inaendelea kusetiwa, tuombe kumaliza kipindi hiki, na kwa sababu ya muda umesonga, moja kwa moja kufungua kipindi kingine. Tuombe. Tunakushukuru Mungu wa mbinguni jioni ya leo. Tunasema asante kwa mapenzi na kwa neema yako. Umeendelea kwa pamoja nasi. Tumesikia kipindi cha kwanza, tumesikia kipindi cha pili. Sasa tunapoingia kipindi cha mwisho, usituache, tutumie kama ulivyotutumia kipindi cha kwanza. Baba, katika jina la Yesu, jioni ya leo wengi watakuja kujifunza, wengi watahitaji kuelewa yale ambayo hawayaelewi. Ninakusihi Roho wako Mtakatifu akawatafsirie wapate kuyaelewa, na pale wanapoyaelewa, mwito unapotolewa, wakubali kufanya maamuzi ya kulikubali jina lako. Tunanyamaza sasa, tunakusihi sasa utawale viwanja hivi toka mwanzo mpaka mwisho, kwa kuwa tumeomba na kuamini katika jina la Yesu, na tuseme amen.